Mtendaji mkuu, tunakukaribisha
Asante.
utupe neno kuhusu mradi huu, lakini kifupi ni kwamba mradi huu unahusu ujenzi wa daraja la Simiyu mkoani Mwanza lenye mita 150, na mkandarasi ambaye tulikuwa tume mwalika kwa ajili ya kazi ya ujenzi wa daraja hili ni mkandarasi ambaye anajenga daraja la Kigongo Busisi.
Ndio.
Na tulimwalika kwa utaratibu wa single source ili kazi ziweze kwenda kwa haraka.
Sawa.
Na baada ya uchambuzi mkandarasi huyu alionekana ameshinda vigezo, hivyo alipendekezwa kupewa zabuni kwa gharama ya shilingi bilioni 48.7 na muda wa mradi utakuwa miezi 18. Hivyo ninaomba uweze kuongea na wananchi, lakini pia kupitia wanahabari kuhusu mradi huu kwa kirefu, lakini pia baada ya hapo tutaomba idhini yako ili tuweze kusign tayari kwa ajili ya utekelezaji. Asante sana mtendaji mkuu, na nakukaribisha.
Ndugu wanahabari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tumekutana hapa ili kushuhudia utiaji saini wa mkataba wa ujenzi wa daraja la Simiyu lenye urefu wa mita 150 na barabara za maingilio zenye urefu wa kilomita 3 kwa kiwango cha lami. Mradi wa ujenzi wa Simiyu ni moja ya mikakati ya serikali ya kuboresha miundombinu ili kuongeza ufanisi katika sekta ya usafiri na usafirishaji. Daraja lililopo ni jembamba, yani ni single lane. Kusema single lane yani gari moja inapita nyingine inasubiria upande ule kusudi iweze kupita, na lina umri mrefu sana, pengine kabla ya uhuru, miaka 70 iliyopita, na kwa sasa lina mita 140. Daraja hili ambalo ni la zamani sana ni la steel trusses, lilijengwa miaka hiyo na limebebwa na nguzo za zege. Aidha, kutokana na kuwepo njia moja tu, magari yanasubiriana kuvuka kama nilivyoeleza, na daraja lenyewe limezeeka sana na limekuwa likikarabatiwa mara kwa mara na kwa kubadilisha chuma kila mwaka ili kuwezesha kuruhusu magari kupita, jambo ambalo limekuwa ni changamoto kwa usalama wa watumiaji na vile vile kuongeza idadi ya movements. Daraja hilo limekuwa likitumia gharama kubwa sana kwa matengenezo, hivyo limekuwa likigharimu sana serikali kiwango kikubwa cha fedha. Kwa kutambua umuhimu wa daraja hili ambalo linaunganisha jiji la Mwanza na sehemu ya mashariki na kaskazini mwa Tanzania pamoja na nchi jirani ya Kenya, serikali imetenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa daraja jipya ili kupunguza gharama kubwa za matengenezo, kuongeza usalama na ufanisi na kuondoa usumbufu kwa watumiaji ili kuchochea shughuli za kiuchumi. Mzabuni kwa ajili ya ujenzi wa daraja jipya alialikwa mnamo tarehe 18 mwezi Disemba mwaka jana 2022 ili kuwasilisha nyaraka za zabuni za ujenzi wa mradi huu. Zabuni zilifunguliwa tarehe 1 Januari mwaka 23 na baada ya tathmini, kampuni ya China Civil Engineering Corporation, yani CCEC, ilishinda vigezo vilivyowekwa. Hivyo kampuni hii ilipendekezwa kupewa mkataba kwa gharama ya shilingi bilioni 48 milioni 788 041 543 bila kujumuisha kodi la ongezeko la thamani, yani VAT, ya shilingi bilioni 8 milioni 781 laki 847 477 na senti 74. Muda wa ujenzi ni miezi 18 kama sasa. Mradi huu unatarajiwa kutekelezwa kwa njia ya usanifu wa ujenzi, yani design and build. Hivyo mkandarasi anawajibika kufanya usanifu wa kina kwanza, kisha kujenga baada ya usanifu wa kina kuidhinishwa. Aidha, hii ya mikataba inasaidia kuharakisha hii, yani design and building inasaidia kuharakisha kukamilisha ujenzi kwa viwango vinavyotakiwa. Mwisho, ninapenda kuchukua nafasi hii kutoa shukurani kwa dhati kwa serikali yetu inayoongozwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha za ujenzi wa mradi huu, na wakala wa TANROADS itasimamia utekelezaji wa mradi huu na kuhakikisha mkandarasi anazingatia viwango vya kiufundi Meaning technical standards, na mradi ukamilike kwa wakati. Nimalize kwa kutoa wito kwa mkandarasi. I'm going to speak in English. Kufanya kazi kwa weledi na hali ya juu, wa hali ya juu ili kazi zikamilike ndani ya muda uliopangwa kwa viwango na gharama zilizokubalika. And in this, let me repeat in English, although it will be literary from my perception. Let me finish by urging the contractors to work diligently with professionalism and the works to be completed in time and within the contract cost. We don't expect a lot of variation because it is a bridge structure, it is a stationary. It is not like road construction where there's a lot of challenges. On that note, asante sana kwa kunisikiliza.
The CCCC appreciate for your trust and yes, and we would like to promise we will complete the project timely with high standard and quality, as you emphasized.
Yes. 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 Thank you very much. Thank you very much.
Yes, we will not let you down.
Yeah. Yeah, I appreciate it.
Appreciate it.
Thank you very much.
Jina langu ni Idrisi Mohamed Lumumba. Watanzania walioko ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, nawakaribisha sana tufanye kazi pamoja. Dawa zipo nzuri za kutoa mikosi katika mwili, za kunyosha mambo yako, za kutengeneza pesa, kupandisha cheo, unaumwa presha, kisukari, madonda ya tumbo, hauzai, ulishaachwa na mume, ulishaachwa na mke, unataka mambo yako yafunguke, biashara yako ifunguke vizuri, huna kazi, unatafuta kazi, karibu sana tufanye kazi. Namba yangu ya Airtel ni 0699 43 42 37. Hiyo ni Airtel, na namba yangu ya Voda ni 0768960040. Mtanipigia muda wote, mtanipata na tutafanya kazi pamoja bila wasiwasi wa aina yoyote.